Wakazi wa Nyeri mjini wanakabiliwa na changamoto ya uwezekano wa mlipuko wa maradhi kutokana na wingi wa taka mitaani baada ya kufungwa kwa jalala Asian Quarter ambapo taka za mji wa Nyeri zilikuwa zikitupwa.
Sasa serikali na kampuni za kibinafsi zinasafirisha taka hadi Othaya na Karatina. Huyu hapa mwanahabari wetu Martin Munene atuarifu zaidi moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri.
Naam, asante sana Nimrod na Mwanana. Bila shaka kama mlivyosema, kuna maswala ambayo yanasumbua wakazi wa kaunti hii ya Nyeri, haswa swala la taka. Mji huu umeanza kuonekana mchafu baada ya eneo ambapo taka ilikuwa inapelekwa kufungwa. Kama tulivyoripoti wiki kama 4 hivi zilizopita, kuna mradi wa kuhakikisha kwamba mji wa Nyeri msongamano wa magari umeisha. Hivyo basi eneo ambalo lilikuwa linatumika kutupa taka linabadilishwa na kufanywa kituo cha magari. Hivyo basi taka imekuwa ikisafirishwa kutoka mji wa Nyeri kuelekea mji wa Karatina na mji wa Othaya. Ni kilomita kama 10-20 hivi kutoka mji huu. Hivyo basi kumekuwa na changamoto ya watu ambao wanafanya na kampuni binafsi haswa wanaofanya kazi ya kuokota takataka na pia serikali. Na kwa mfano tu hapo utaona kuna eneo tu kama hili. Kawaida eneo kama hili huwa taka inachukuliwa karibu kila siku, lakini kwa siku ambazo zimekuwa zikipita taka imekuwa haiokotwi. Hivyo basi wakazi wanalalamika, wanasema kwamba watoto wao wako hatarini na pia wao wenyewe wako hatarini. Na nataka niweze labda kuzungumza na mmoja tu wa wakazi hapa tuweze kujua hali imekuwaje na pia tujue ama ni eneo hili tu ama ni katika maeneo mbalimbali. Karibu sana, nataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze labda swala hili la takataka limekuwa vipi?
Mi naitwa Makena, mi ni mkaaji wa area hii, lakini mambo na taka imetusubua zaidi juu kila wakati unakuta imetapakaa kwa barabara, hata inaanza kutoa harufu mbaya, inaleta mainzi. Saa tuko na shaka na watoto wetu juu tunaona kama wanaweza pata maradhi kama kolera ama dysentery. Sasa tunaomba kama serikali kama health board ijue vyenye itafanya na hii taka, juu hata vijana wetu wanaenda wanaomba makazi lakini hawapati. Kama ni wakasi watu wa kufanya kazi wako wamepunguka, vijana wetu hapa wamekaa na hawana kazi ya kufanya, kwa hivyo wanaweza ongezea watu wa kufanya kazi. Kwa hivyo mimi ni mlalamishi mmoja nikiwa mkaaji wa hapa, juu tuko na shaka, tunaona tuko na shida, tunaweza patwa na maradhi kama diarrhea ama dysentery ama kolera. Sasa naomba serikali ya kaunti hii ya Nyeri ikuje ione hii taka na ituondolee ili tuweze kukaa kama watu wa Majengo na Brewery. Hata Witemere tuko na shida hizi juu taka zinakaa kama siku 3-4, alafu zinaanza kuleta harufu mbaya hata inzi. Sasa tunaomba kama gavana wetu, tunaona tunampea heko juu anafanya kazi, na tunaona vyenye ametutengenezea, amenunua magari kama ya ambulance na Safaya, na tena hata tunaona miradi yake ya kutengeneza barabara. Na sasa tunaomba kwa hawa watu wa health board waweze kufanya kazi yao kama vyenye gavana wetu anavyofanya. Kwa hivyo hata mnaweza ona hapa Brewery na hapa Majengo, muone vyenye kuna taka, kuna jaa takataka na ni nyingi, hata tunashindwa itakuwa namna gani.
Naam, asante.
Yes.
Haya, anasema kwamba anaona takataka hii ni nyingi sana, hajui itaenda wapi. Na kama nilivyosema hapo awali, shida kubwa imekuwa ni kuwa mahali ambapo kwa mfano taka hii ingechukuliwa ipelekwe sasa hapatumiki, na pia juhudi za serikali ya kaunti kununua eneo lingine imekuwa na changamoto. Manake kwa mfano katika eneo la Mweiga, katika eneo bunge la Kieni, kuna mahali ambapo serikali ilikuwa imetenga shamba, lakini wakazi wa eneo hilo wakasema kwamba wao hawataki kuletewa taka kutoka mjini. Hivyo basi serikali ikabidi sasa wangoje. Na sasa swali ni je, wakazi itawabidi waongeze hela kuhakikisha kwamba uchafu kama huu unaondolewa katika mjini ama vipi? Na pia swali la kama taka kama hii ikipelekwa eneo la Karatina na eneo la Othaya, kama maeneo hayo mawili yataweza kubeba mateza kutoshea uchafu ambao unatoka katika miji ile miwili na pia mji huu wa Nyeri. Na kutoka kwangu sina la ziada kutoka kaunti hii ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.